Niko hapa tena ndugu yenu katika kuwapa taarifa na maarifa ya kinachoendelea huko ulimwenguni ama huko duniani, kwa sababu ya wameamua kumalizana. Ndiyo maana na mimi niko hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa na maarifa ndugu zanguni, na asanteni sana kwa wale ambao mmeendelea kutufuatilia. Lakini tukiwa bado tunasherehekea kuapishwa kwa mtaalam na mtakatifu wa vita Vladimir Putin, kwanza kabla sijakuambia alichokiongea kwenye hotuba aliyoitoa baada tu ya kuapishwa, kwa sababu alikuwa sasa hapo nyuma ni rais, tunaita rais mteule, lakini kwa sasa ni rais kamili wa Urusi kwa sababu ameshaapishwa. Kwa nini tunapenda kumwongelea sana huyu mwamba? Ni kwa sababu ya namna ambavyo anaisaidia dunia iondokane na ukoloni mambo leo. Kuna mambo anayoyaonyesha kuwa mambo ya namna hii yanawezekana. Mimi huyu simtofautishi sana na Comrade John Joseph Magufuli ambaye alijaribu kuionyesha dunia na kuuonyesha ulimwengu kuwa kumbe kila kitu kinawezekanika. Hasa hasa mtakumbuka sana pale kwenye lile janga lile la COVID-19. Mtakumbuka namna alivyodili nalo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo naweza kumfananisha huyu mtaalamu Vladimir Putin pamoja na huyu Comrade John Joseph Magufuli kwa namna ambavyo sasa wanavyodili na kutuonyesha, kwa sababu Vladimir Putin ametuonyesha kuwa mifumo ya dunia hii tunaita mifumo ya Kibabiloni, kumbe na yenyewe inaweza ikatikiswa. Si tulikuwa tunajuaga ni ngumu sana kumtikisa Marekani, ni ngumu sana kutikisa Umoja wa Ulaya, ni ngumu sana, lakini tumeona namna alivyoitingisha na mpaka sasa hivi unaona wanahaha huku na huku, huku na huku. Sasa kabla hajaapishwa aliongea kitu kimoja, na naomba nikusomee hii taarifa hapa. Ilikuwa nasema Rais wa Urusi Vladimir Putin ameagiza kufanyika kwa luteka za kijeshi zikihusisha silaha za nyuklia karibu na Ukraine. Kulingana na Rais Putin, hatua hiyo ni ya kushughulikia kile alichokiita kitisho cha nchi za magharibi cha kupeleka vikosi vya jumuiya ya kujihami NATO nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikutoa maelezo zaidi kuhusu tarehe ya kuanza kwa mazoezi hayo, lakini yatajumuisha vikosi vya wanaanga, majini na vile vilivyoko karibu na Ukraine. Tangazo hilo limetolewa mnamo wakati vikosi vya Urusi vikidai kukamatwa vijiji viwili katika mikoa inayokabiliwa na vita ya Donetsk na Kharkiv mashariki mwa Ukraine. Putin amezidisha kauli zake kuhusu matumizi ya silaha za nyuklia tangu alipoivamia Ukraine mwaka 2022 mnamo mwezi Februari. Putin alinukuliwa akionya kwamba kuna kitisho halisi cha vita vya nyuklia. Sasa hii ilikuwa ni kabla hajaapishwa huyu mtaalam au mtakatifu wa vita Vladimir Putin. Lakini wakati ametoa hii taarifa tukaona Emmanuel Macron yeye alikuwa ametangaza kuwa anapeleka moja kwa moja vikosi vya kijeshi pale nchini Ukraine. Na hapa nimekuwa nikikuambia siku zote, Macron mbona anaonekana ana uchungu sana na hawa raia wa Ukraine, lakini tukagundua sio uchungu na raia wa Ukraine, ila ni uchungu na makoloni ambayo Macron amenyang'anywa huko Afrika. Na ukumbuke hii Afrika Magharibi yote alikuwa ni makoloni ya Mfaransa, ambapo unaona Ufaransa alikuwa anachota mali huko, anachota dhahabu, anachota uranium, anachota mafuta, anachota gesi, hasa katika haya mataifa kama Niger pale unaona kulikuwa ni uranium pale, lakini na dhahabu pia na mafuta kutokea huko Nigeria, lakini ukiangalia pia kutokea Chadi dhahabu na mafuta pia, ukiangalia pia kutokea hapa Burkina Faso, ukiangalia pia kutokea Mali na maeneo mbalimbali au maeneo mengine pia vile vile. Kwa akawa huyu anafanya nini? Akawa anajichotea mali huyu Mfaransa. Sasa haya makoloni Vladimir Putin ameyaingilia, sio ameyaingilia kuja kuchota, no, ameyaingilia kuwaambia hebu jitambueni. Na ndio maana unaona kwenye baadhi ya makoloni hasa hii Sahel States, ambapo kuna mataifa haya ambayo ni Mali, Burkina Faso na Niger, wao hawa ni mapinduzi ya kijeshi yamefanyika, kwa sababu Burkina Faso kuna Captain Ibrahim Traore pale, lakini Mali kuna Captain tena Assimi Goita. Hapa Niger kuna general yule anaitwa Abdourahamane Tchiani. Kwa Hiyo hii hasira yote ya Emmanuel Macron dhidi ya kusaidia Ukraine kwa ajili ya anavyoongea anadai ni kumnyoosha Vladimir Putin. Hii hasira yote, kumbuka, sio hasira kwa sababu eti kuna sio hasira, hii hasira yote sio kwa sababu ana uchungu sana na maisha ya watu wa Ukraine, no. Ni hasira kwa sababu amenyang'anywa ugali mdomoni na Vladimir Putin. Na umeona mpaka Putin alipeleka mpaka jeshi huko hii Sahel State, na akawaambia waunde umoja wa kijeshi wa Sahel, na hawa wakaunda umoja wa kijeshi wa Sahel, wakajitoa kwenye umoja ule wa kiuchumi wa ECOWAS. Walipojitoa wakawekewa vikwazo, lakini baadaye Bola Tinubu ambaye ni mwenyekiti huyu rais wa Nigeria, ambaye ndiye mwenyekiti pia wa huo umoja wa ECOWAS, maana yalikuwa mataifa 14. Kwa hiyo naye huyu akawawekea vikwazo umoja wa Sahel, lakini hawakujali. Lakini mwisho wa siku akaja akaondoa vile vikwazo. Sasa baada tu ya Ufaransa kutangaza kuwa atapeleka jeshi pale, sasa baada ya kuapishwa Vladimir Putin, sasa hii ndio kauli aliyoiongea. Naomba nikupe taarifa alivyoiongea. Amesema hivi kuhusu Ufaransa, Vladimir Putin amesema kuhusu Ufaransa kutia jeshi Ukraine ni hivi: Rais wa Urusi mheshimiwa huyu Vladimir Putin amesema nchi yake ipo tayari kwa vita ya nyuklia na nchi yoyote duniani bila kujali nchi hiyo ina washirika wangapi. Huyu ni mtaalamu Vladimir Putin ameongea. Amesema nchi yake iko tayari kwa vita vya nyuklia bila kujali hiyo nchi ina washirika wangapi. Akilihutubia taifa, Putin alisema kuwa tumepata taarifa kuwa jeshi la Ufaransa linajiandaa kuingia nchini Ukraine kuwasaidia hawa watu wa nini, kumsaidia huyu Zelensky. Akasema nitoe onyo kali kwa Ufaransa kutofanya hivyo kwa sababu Urusi haitaniwi na haijaribiwi. Kwa kufanya hivyo dunia itashuhudia madhara makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Naliagiza jeshi kikundi cha nyuklia waanze mazoezi. Hapa tayari ashaapishwa, hapa ashaanza kuunguruma mwanaume, ashakuwa tayari hapo ni nani? Ni rais tayari wa Urusi, kwa sababu huko nyuma alikuwa rais mteule, lakini sasa ni rais rasmi, ashakula kiapo. Tayari ameinua hivi Biblia juu akasema Mungu nisaidie. Na Mungu nisaidie kupambana. Kwa amesema kuwa analiagiza jeshi kikundi cha nyuklia waanze mazoezi, kwani jeshi la Ufaransa likiingia tu nchini Ukraine, sisi tutarusha makombora ya nyuklia moja kwa moja mpaka nchini Ufaransa. Hicho ndiyo kitu ambacho tutakachokifanya. Sitaipiga Ukraine, nitaipiga nchi itakayotia jeshi pale Ukraine. Kama wao wanaume kweli watie jeshi pale, sisi tupo tayari, washindwe wao tu. Na hii ndio kauli ambayo imetrend sana, maana Putin amesema sisi tuko tayari, washindwe wao tu, na ndicho alichokiongea. Na ukumbuke ana nyuklia pale, na watu tukiongea hivi wanadhani kuwa ni utani. Na usisahau mshirika mkubwa wa Vladimir Putin ni askofu mkuu wa dunia Kim Jong Un, mtoto wa Kim Jong Il. Huyu ndio askofu mkuu ambaye nimekuambia ana mataepodong na vita ni washirika, kwa sababu kama washirika wanampa silaha Ukraine, usidhani kuwa washirika wa Vladimir Putin wao hawawezi wakampa silaha pale. Na Kim Jong Un ana hamu kweli, yani sasa amekuwa akifanya tu majaribio angani, baharini. Sasa ana hamu kweli, yani afanye majaribio mahali ambapo itaonekana na imeleta madhara. Na huyu ni Kim Jong Un. Kumbuka huyu ni mshirika tu. Na hapa bado hatujamuongelea Putin mwenyewe, kwa sababu kwa nyuklia Putin ni balaa. Na taifa linaloongoza kwa nyuklia duniani ni Urusi. Na ndio maana Putin amedai kuwa Ufaransa atie jeshi pale Ukraine. Akitia tu jeshi pale Ukraine, sisi hatuipigi Ukraine. Ukraine hawa ndugu zetu hawa bwana. Najua mwisho wa siku hawa bwana, they are our brothers. Lakini sisi tutakachokifanya tutadili na yule moja kwa moja, na ana silaha akibonyeza kidude pale, hiyo Ufaransa yote inasambaratika. Kwa hiyo tunaingia kwenye vita vya tatu vya dunia. Tumeshaingia, lakini matokeo yenyewe halisi subirini sasa yanakuja, kwa sababu ya watu ambao hawataki yani wanaona amani ni jambo, sio jambo la msingi. Kwa ndo maana Putin ameonya hii. Lakini hasira hii yote ya Ufaransa ni kwa sababu ya kunyang'anywa makoloni. Usisahau pia vile vile Putin na Mwajemi ni pete na kidole. Na Mwajemi pale, wasikudanganye watu. Mwajemi yule anatengeneza nyuklia pale. Huyu Mwajemi huyu Asikudanganye mtu, ni vile tu hawa jamaa hawaongeagi. Hakuna mtu alikuwa anajua nguvu ya Urusi, kwa sababu Urusi yeye sio mtu wa media. Urusi sio mbea, Urusi sio mshakunaku wa kwenda kwenye media kwanza kuelezea, hey, mnajua na nyuklia, tofauti na Marekani. Umeona, tofauti na haya majeshi ya Ulaya. Lakini pale unaambiwa Irani pia yule Mwajemi naye ana nyuklia pia vile vile. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunasema tuiombee amani ya dunia, lazima tuombe sana, kwa sababu vinginevyo tunaingia kwenye vita vya namna, na vita vina kawaida ya kusambaa. Vita vina tamaduni hiyo, yani ni kawaida hiyo ya kusambaa. Na vita vikitokea kule madhara tunayaona. By the way, madhara si wenyewe mmeyaona huku. Angalieni namna mfumuko wa bei ulivyo. Na angalieni namna mafuta yalivyopanda bei. Angalieni kila siku mafuta yanaendelea kupanda bei. Ingawa sasa huku Afrika na kwenyewe serikali zetu hizi za Afrika sijui na zenyewe zikoje, kwa sababu badala ya kudhibiti mfumuko wa bei, wao pia watakuambia ni kwa sababu kule kunaendelea, ndio maana ukuta mfumuko wa bei ya Afrika yote hii yanaona vitu vimeenda juu, lakini madhara yanatokana na nini? Yanatokana na vita ambavyo vimekuwepo kati ya Urusi na Ukraine. Lakini pia tena kuna vita pale Mashariki ya Kati, kuna vita tena maeneo mengine ya hivi tena tunaweza kushuhudia vita kati ya China na Taiwan. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio onyo ambalo Vladimir Putin amelitoa baada ya kuapishwa kama rais sasa rasmi wa taifa la nini? Taifa la Urusi. Ndugu zanguni nyinyi, ninawashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Hapa tunakupa taarifa na maarifa ili tuepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni sana.